Wewe umebadilisha?
Ah, vipi tena?
Sijui. Mwenyewe ndo
Wewe subirini kwanza, hebu subirini, subirini.
mwenzako.
Wewe dada vipi?
Wewe. Wewe ndo kuniharibia mdogo wangu.
Poa.
Oya bro, tulia, siongei na wewe.
Eh, alafu wewe unifahamu.
Tulia.
Nitakupambata hizi.
Wewe umpige nani?
Vipi, mbona kuta tu hapo unashika shika watu?
Sijaja kuongea na wewe, umesikia?
Alafu mimi sio
Wewe. Wewe.
Unajua sasa hivi.
Ngojeni kwanza, ngojeni kwanza.
Wewe.
Blaza, subiri kwanza.
Sijaja kuongea na wewe, alafu na wewe umeniharibia mdogo wangu wewe.
Blaza subiri.
Nitakuumiza. Umesikia?
Wewe unajikuta nani? Tulia. Wewe unajikuta nani katika nani?
Bro.
Yaani umekuja kwenye maisha hapo kuleta.
Blaza basi.
Tulia.
Blaza, acha.
Kata wewe mjinga.
Blaza acha.
Mbuzi mmoja.
Wewe.
Unakupandishana uangalie.
Hey.
Acha kwanza blaza. Blaza kaa chini kwanza.
Nimekuja kwa ajili ya mdogo wangu afu unakuja unaingilia ukiwa kama nani wewe?
Blaza, basi acha.
Ha! Poa nao usinishike pumbavu.
Basi poa, sister, hebu nisikilize kwanza.
Wewe.
Kaa pale.
Wewe.
Hebu niachieni mimi. Wewe.
Ah, blaza. Blaza tukae kwanza.
Alafu wewe jichunge, umesikia?
Wewe.
Ili swala halikuhusu.
Wewe naye vipi? Poa sister, naomba unisamehe mimi kwanza. Blaza nisikilize kwanza, kaa chini blaza.
Wewe unajua hapa mimi ni kwangu.
Blaza najua, kaa chini kwanza.
Kaa chini wewe.
Poa blaza, tukaeni chini. Sister, samahani, naomba tukae.
Nikae nifanye nini hapa mimi?
Kwa shida nini? Shida nini?
Muulize ndugu yako.
Nini kilichowaleta hapa?
Muulize ndugu yako.
Wewe. Nini? Wewe unaenda?
Wewe unakuja tu unakuja na waka waka hapa hujui hata kilichotokea.
Vero, njoo.
Hapo sikiliza. Ndio wewe mchumba tu hapo mzuri kishenzi.
Unanichukulia poa au sio?
Nafikiri mimi unifahamu.
Mimi mwenyewe sikujui bro.
Kaka, bwana sikiliza. Hapo itakuwa kuna shida, tuwasikilize kwanza. Msianze kupandishana sauti, mwisho wa siku matatizo yataongezeka.
Sikiliza nikwambie. Haya matatizo yenyewe kana wewe ndio umeyaleta. Alafu unaweza kuniletea mimi habari za kupandishia kikesi nyumbani kwangu hapa. Nitakuja nichinje mtoto wa mtu hapa.
Basi blaza naomba tulie.
Hivi hapa ndo kwa mume wako, sijui mume sijui nani ndo kwake hapa. Sasa wewe unaingilia vipi mambo ambayo hayamuhusu?
Blaza nani?
Wewe.
Vero. Kwani shida nini? Shida nini?
Nishakukanyaga ukanyaga hapa.
Shida nini mpenzi?
Shida nini wewe umemfanya nini mdogo wangu au? Au yule ulichomfanya mdogo wangu? Sinaongea na wewe. Babu ni sinaongea na wewe.
Wanyonge.
Basi kaka.
Tulia wewe, tulia. Hayakuhusu haya mambo mshikaji, hayakuhusu haya mambo.
Jamani, kwanza tukaeni tupate mwafaka maana hapa
Tupate mwafaka gani wewe? Wewe umeniharibia mdogo wangu tayari.
Oya wewe demu, hebu kaa chini hapa, acha kelele.
Tulia wewe, nikae chini vipi wewe?
Kaa chini pale.
Vipi?
Wewe unakaa kama vipi, ondoka basi.
Sikai, kuondoka naondoka, mimi sijaja kulala.
Basi zetu. Poa, changanya basi.
Mimi naondoka. Sijaja hapa kukaa wala kulala hapa, umesikia? Alafu wewe tutakutana.
Wewe kutana na mimi nitakutana popote pale.
Wewe twende nyumbani, twende nyumbani.
Unajikuta nani wewe? Hapa umekuja kuna wanaume. Kama unaweza kumchezea mchezeni huyo huyo. Alafu na umekaa tu kizembe zembe tu, watu wanakuja hapo wanatafuja. Ndio zamani zamani brother, nyoshe brother mjinga wewe. Ukwenda kuvaa kofia za kiaskari hizo, alafu mtu mwenyewe mgambo tu, mbuzi mmoja. Aondoka ila watu wake salama. Na yule kukutana naye njiani, Mungu nakugonga na pikipiki. Sasa itakuja kesi kubwa zaidi ya hii. Nitamvunja miguu yule.
sasa kaka unaenda wapi sasa? Sasa unaenda wapi?
Mjinga nini? Na nataka kuna kuhusu nini?
Kaka.
Unasemaje?
Sasa wewe unaenda wapi? Wakirudi tena je?
Mtoto kiume wakirudi tena. Mjinga kweli.
Yule si mwezi mkubwa.
Njoo endesha pikipiki tuondoke.
Mchukue na kofia.
Iache. Changamka bwana, mimi nina haraka zangu bwana.
Ya basi siwezi.
Twende, amsha mpaka kwa Mambuva pale. Kuna mtu pale utaenda utamchukua pale utampeleka baba babi, alafu utarudi utaenda kuosha chuma. Wala tunaenda pana changamka. Tunachangamka basi. Bwana matatizo gani tena? Matatizo gani?
Ah ah.
Ndugu yangu Swaiba, umekula kweli wewe leo? Au ndo wamekunyima msosi wako? Badala ya kukuwekea nini ile wamekula wao. Angalia mbwa wangu ulivyokonda rafiki yangu hivi namna hii. Yaani ndani humo hawana huruma hata kidogo ya.
Mdogo bora hata ulivyokuja. Yaani mdogo humu ndani tokea umeondoka, yaani hakuna amani kabisa.
Kuna nini tena kilichotokea?
Yaani mdogo, unamjua kaka yetu
Nani? Steve au?
huyu kaka yetu Steve. Yaani leo ametoka huko, ametoka sijui ametoka wapi, kaja hapo, mimi nataka ninywe chai mdogo, tunagombana kisa mkate. Kweli mama mdogo?
Kwamba mkate ulikuwa hamna au kuna nini shida?
Ulikuwa umebaki tu kwangu, Yesu aliondoka.
Ehe.
Sasa kaja, mimi nimeenda zangu jikoni kufuata kikombe. Narudi nakutana naye ndo anachukua mkate. Yaani mama mdogo tumegombana. Kama sio baba mdogo, sijui angenifanya nini leo kaka Steve.
Eh. Pole sana. Lakini babako mdogo si alikuwepo na alisha.
Nashukuru Mungu baba mdogo alikuwepo. Baba mdogo ndo amekuja hapo kidogo amemsaidia akamfukuza kabisa nje na amesema hataki kumuona huko ndani sasa hivi. Lakini vipi baba mdogo utokako kwema?
Kwema, nashukuru Mungu, kila kitu kiko sawa.
Sawa mdogo, karibu si tupo.
Maje? Umerudi saa ngapi?
Nimerudi muda sio mrefu, nimefika tu anaanza kuniambia mambo yaliyotokea asubuhi.
Ya kuhusu huyo nani Steve?
Steve. Yaani kwani kuna tatizo gani? Watoto mtoto na nini? Maana ameniambia mambo Steve wamegombana kisa mkate.
Niliwakuta nagombania mkate nikamfukuza yeye Steve.
Yaani hawana huruma hata kidogo, wanajijali wao tu. Hata kuwaekea msosi kidogo wa mbwa. Sio kweli. Nani tena wagonga hodi?
Nani kunasikia kuna geti na gongo hapo, sijui nani
Itakuwa wale wageni waliniambia watakuja leo.
kuna watu wanaongea nao.
Ngoja nikaangalie.
Nenda kaangalia.
Baba mdogo, si ungesubiri mimi niende.
Ngoja tu niende, hamna shida. Sawa.
Karibuni, karibuni.
Asante sana. Kwema jamani.
Kwema, karibu.
Habari za hapa?
Kabisa, swali bwana.
Asante sana.
Shemeji. Naona ile umetupia shemeji. Wacha wewe. Karibu sana shemeji. Alafu kama niliota vile utaingia leo shemeji. Bwana shemeji. Safi sana shemeji. Naona ile amejipanga shemeji. Shemeji, hebu fanya basi mpango hata buku, si unajua bwana shemeji yako mimi ile mambo ya namna fulani bwana, nataka niingie kati hapo hivi. Fanya hivyo shemeji, najua wewe naingia ndani hapo. Namna hiyo shemeji, basi poa shemeji.
Sawa.
Mimi niko kwa hapo hivi.
Sawa.
Poa poa shemeji.
Karibuni, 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 karibuni.
Karibuni sana.
Asante.
Karibuni sana. Bajei. Sasa ndo wageni ambao nilikwambia kwamba watafika. Naona washafika.
Jamani karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Asante sana.
Na sijui katika mlengwa ni nani katika hapa au mlengwa, na tujue ujio wenu mmekuja kujaje ili tupate kumaliza hili jambo.
Naam. Sasa. Tunashukuru. Kwanza nitangulie shukrani Mlengwa namuona ni wa kulia kwako hapo, mdogo wangu.
Au huyu bwana.
Naam.
Sasa karibu sana.
Namuona kushoto kwake pale ni mjomba wangu naye pia, lakini mimi mjomba wangu ndo naishi naye hapa nyumbani.
Huyu bwana namfahamu.
Ndo naishi naye. Sasa basi, nia na dhumuni kubwa nilimpigia mimi simu
Sawa.
na nikamwelewesha kwamba bwana, jambo langu limeshakuwa tayari,
Sawa sawa.
mtakapokuwa mko tayari niiteni, na kweli leo imewadia.
Sawa sawa.
Na mimi sina mengi zaidi ya kuongea sana, kwa sababu mlengwa mkubwa nimekukuta huko na leo nimefarijika sana.
Sawa sawa.
Naona jambo langu leo linaweza likafikia mwafaka.
Jambo lako limekwisha. Vero.
Abe.
Hemu waletee vinywaji wageni hapa.
Nashukuru ndugu yangu. Ndugu yangu nashukuru sana ndugu yangu. Tena kinywaji kabaridi.
Waje. Hebu cheki mlango.
Wewe una shida gani? Eh? Nini shida? Nini?